Wana Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu hapa Narumu, leo ni sherehe yenu. Ni sherehe yenu. Tunamwadhimisha kwa namna ya pekee yule somo, yule mtakatifu ambaye yuko mbinguni, yuko mbinguni katika muungano mtimilifu kabisa na Mungu. Na nyinyi wana wa hapa Narumu, mkiwa mnaongozwa na Roho Mtakatifu, mliamua kumchagua awe ndiye somo, mlinzi na mwombezi wetu wa mbinguni. Kwa hiyo tunapokuwa tumepata nafasi hii kumwadhimisha hiyo sherehe sasa kama tunavyofanya, ni zawadi kubwa sana na ni jambo la pekee kabisa tunalolifanya. Mnasema kwamba mnatangaza kwa njia ya mkusanyiko huu kwamba si kwamba tu mnasema Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu ni somo, mlinzi na mwombezi wa wananarumu, lakini pia kwa hakika kabisa mnaamini kwamba mambo yako hivyo, ni mtakatifu wenu aliyotangulia huko mbinguni. Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana, hili ni jambo zuri. Na mimi nakumbuka hapa imekuwa ni bahati, ninafika sana siku yenyewe. Hata mwaka jana tulikuwa hapa siku kama hii ya tarehe 1 mwezi wa 10, misa ya kwanza hapa hapa tulianzia hapa, alafu tukaenda Lebo kule Kilema, maana na kule somo wao Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu. Na leo tena tumeanzia hapa, tunatoka hapa tunaenda Oleli kule mbali sana, Mashati, mbele ya Mashati, maana nao somo wao ndio huyu. Kama najiuliza kila napofika hapa kwenye siku kama hii kanisa limejaa. Mimi hili tendo huko ndani sijui kukoje, kwenye ndani ya mioyo yenu tunamwachia Mungu. Lakini huu mkusanyiko simngeweza kuendelea kuvuta blanketi tu mkalala mpaka saa hii. Huu mkusanyiko unasema sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru na kuwapongeza sana kwamba hamfanyi tu kwa maneno tu, hamsemi tu Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu ni msimamizi, mlinzi na mwombezi wa parokia yetu, lakini pia kwa matendo, walau kwa tendo hili la mkusanyiko wa namna hii. Mwaka jana ilikuwa ni Jumapili, kanisa lilijaa sana, lilijaa sana. Kumbe ninawapongeza na kuwatakieni heri ya sikukuu, kuanzia na baba paroko, mapadi, kamati tendaji, makatekista, utoto wa Yesu na watoto wote, wanafunzi wetu, wanakwaya, vijana wetu, alafu wakina baba UWAKA na WAMATA, herini sana sana kwa sherehe ya somo wenu. Nawashukuru sana. Sasa katika lile tulilosema tufanyeje sasa tunapoadhimisha leo, ndugu zangu, tunapoadhimisha siku ya Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu tena kwa mara nyingine mwaka 2024, naomba tusione kwamba ni kawaida tunafanya hivyo. Leo muone kwamba ni special, maana hatujafanya sikukuu hii hata wakati mmoja 2024. Kweli au uongo? Hii ni special, ni particular katika historia, ni ya pekee. Kwa hiyo sitaki mseme tu kwamba si kama kawaida. Siku nyingine ambao tuliadhimisha nao mwaka jana leo hawako hapa, wameshatangulia katika haki. Sisi tupo 2024. Ni lazima mambo haya sisi kama Wakristo yaone katika mwanga wa imani, na hapo tutapata msingi sana wa kumshukuru Mungu, wa kumshukuru Yesu katika nyanja nyingi. Tusiadhimishe tu hivi, tuadhimishe katika msingi wa imani. Sasa tungejiuliza tunapoadhimisha sikukuu hii ya leo, ndugu zangu, ningependa niwaalike katika hali ya kawaida kabisa, tunajifunza nini kwa huyu mtakatifu aliyekuwa mchanga kabisa? Alikufa akiwa na miaka 24. Tujiulize tena, tufanye tena katekesi ya kawaida kabisa. Hivi huyu Tulivyo hapa, tulivyokuja vizuri, tujifunze nini kwa Mtakatifu Teresa mtoto Yesu? Tunajifunza nini kwake? Pia tukiwa mbele tukiwa tunafahamu kwamba tunaiadhimisha tukiwa kwenye ulimwengu wa aina gani? Ni ulimwengu wa namna gani tunaiadhimisha sasa? Mambo mengi sana yameshabadilika kiulimwengu tangu tulipokuwa mwaka jana. Sisi tunamwadhimisha leo, tulikuwa kwenye ulimwengu gani? Lakini pia ningependa tujiulize, tunajifunza nini kwake tena? Si kijumla tu, lakini yani kama parokia, lakini pia kama familia, familia yangu kule nyumbani pale alipo baba na mama na watoto. Lakini pia tuje kwa mimi binafsi, tuweke pia mbele yetu na mbele ya Mungu hali halisi ya undani wa maisha yangu sasa hivi, siku hizi, katika ulimwengu tunaoishi. Yaani tuanzie kiparokia, tunapoadhimisha hivi kiparokia, tunapoadhimisha hivi sikukuu ya huyu somo, tujifunze nini tena? Tuweke pia mbele yetu ukweli wa hali halisi ya maisha katika ulimwengu wa sasa. Kwa tunajifunza nini? Tujifunze nini kwa Mtakatifu Teresa kuendana na huu ulimwengu wa sasa hivi ambapo tunajikuta huko, hatujaenda huko mbinguni kama yeye. Lakini pia tuangalie hata kwenye familia za kule nyumbani, kila mtu na familia yake. Kule nyumbani kukoje? Tujifunze nini kwa Mtakatifu Teresa? Wanafamilia Mtakatifu Teresa mtoto Yesu, mlioko kwenye huu ukanda wote, tujifunze nini? Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zote za parokia hii ambazo msimamizi, mlinzi na mwombezi wake mkuu ni Mtakatifu Teresa mtoto Yesu, tujifunze nini tena? Tusiseme tu tunaadhimisha tu, ni rutini, ni jambo la kawaida tu, kila mwaka tunafanya hivi. Ningependa tumgeukie tena, tuangalie fadhila zake na sisi tujione tuko wapi, maana tumemchagua ili tufanane naye, si ndio? Lengo la kumchagua mtakatifu wa mbinguni ni kwamba kwanza kabisa tunamtaka kwa sababu ametukuka, sasa yuko kwenye huo ulimwengu wa ushindi pamoja na Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, pamoja na malaika na watakatifu wote. Yuko huko kwenye huo ulimwengu wa washindi. Sasa tumemchagua awe msimamizi wetu, awe mlinzi wetu, awe mwombezi wetu, lakini pia aweke beria. Najua inawezekana kikatokea kitu hapa, Mwenyezi Mungu anataka kuliteremsha bomu hapa, lakini Mtakatifu Teresa anaweka hivi mikono, anaweka, anasema Bwana Yesu usifanye hivi, hawa ni watoto wangu. Hawa watakatifu anaweka beria. Sasa tunapokuwa tumeunganika nao kweli, sasa tuko hapo sasa tunajiuliza sasa katika hii hali ya sasa hivi, mimi, familia yangu, jumuiya yetu, parokia yetu, kule ofisini, pengine wenyewe watu wa ofisini hapa, mko serikalini huko, mko mashuleni, mko benki, pale nifanye nini? Ni lazima tufanye hivyo. Na tunapojitafakari kama kweli tukiwa wawazi kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba sasa kama mimi nataka kufananisha maisha yangu na Mtakatifu Teresa mtoto Yesu, hivi nikoje? Lazima uelewe wewe ukoje ili uweze kufanya comparison, ili uweze kufanya malinganisho. Mimi nikoje huku ndani? Alafu unalinganisha ile hali yako, unalinganisha ile hali ya familia yako, unaunganisha ile hali ya jumuiya yenu, unaunganisha hali ile ya parokia yenu na Mtakatifu Teresa mtoto Yesu, ili kuweza kuangalia sasa kama ni somo wetu na tunatafuta mfanano, tunataka tufanane. Sasa mbona mambo hapa mfanano sio sawa? Au katika kipengele hiki kwa kweli mfanano umeenda juu sana, kiwango hapa kinapendeza, asante Yesu. Lakini namna gani hapa? Lazima tumweke Mtakatifu Teresa wa mtoto Yesu mbele yetu daima, kwa sababu ni somo wetu, ni somo ambaye ametukuka, yuko kwenye ulimwengu wa ushindi, ulimwengu wa umilele.
Haya ni maajabu makanisa, Kanisa Katoliki lina hekima sana. Yaani hapo linaposema ni vizuri kila parokia iwe na somo mtakatifu ambaye ametukuka, amepita hapa hapa akatuonyesha mfano. Sasa ameshatukuka, yuko huko katika ulimwengu wa umilele pamoja na Mungu Baba. Na kazi yao ni pamoja na kwamba wanafurahi na Mungu usiku na mchana, kule hakuna hata siku, yaani kwao jana ni kama leo, kule ni ulimwengu wa ajabu, ulimwengu wa umilele. Sasa ni lazima tujiulize, katika tunapojilinganisha mambo yakoje sasa? Mimi familia yangu, tunapolinganisha mimi na hizi, lazima zile fadhila za Mtakatifu Teresa mtoto zing'ae. Tena baba paroko zingepaswa kuandikwa kwa herufi kubwa, zikawekwa kwenye nani nzuri, kwenye uliobodi mzuri, alafu tukaweka kioo, alafu likabandikwa kule, au likabandikwa ili tujue kwamba mimi niko hapa, mfanano wangu na hizi hapa. Ehe, sasa ndugu zangu, tuangalie tena ni kitu gani ambacho tungependa kukiiga kwake. Utakatifu wake wa pekee kabisa ulitokana na nini? Huo uliomfanya mpaka Mwenyezi Mungu akapendezwa naye sana, na hata uchunguzi ulipofanyika kanisa likaona huyu ni mtakatifu tu. Baba Mtakatifu akamtangaza ule mwaka wa 1925, mapema kabisa baada amekufa, lakini akatangazwa mapema sana. Sasa fadhila zake ambazo, yani kwa namna nyingine, ni mambo gani alipokuwa hapa duniani, ni mambo gani ambayo aliyafanya yakamfurahisha hivi Mungu, yakalifurahisha hivi kanisa, mpaka wakaamua mchakato wa kuona kwamba ni mtakatifu, na ishara mbalimbali zikaonyesha kwamba ni mtakatifu, akatangazwa. Sasa alifanya nini hasa alipokuwa hapa? Haya, tujifunze taratibu. Ya kwanza, imani ya Mtakatifu Teresa wa mtoto Yesu, imani yake kuu, imani yake thabiti kwa Mungu. Piga mistari hapo. Imani thabiti kwa Mungu, imani thabiti kwa Mungu. Alikuwa anampenda Mungu, alikuwa anamwamini na anamtegemea 100%. Imani thabiti. Cheki. Yaani tunafanya malinganisho sasa hivi. Angalia imani yako ikoje. Imani thabiti. Haikuwa na mahangaiko, haikuwa na makando kando. La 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 la, tunafahamu hayo yote hayo. Kwa Yesu kidogo hapa, lakini tena kwenye hiyo uchawi huko, kwenye sijui na ushirikina yaani yeye ni wa Mungu tu. Imani thabiti ya Mtakatifu Teresa wa mtoto Yesu. Alikuwa anampenda Mungu hivi kwamba hakuweza kuona neno lolote au ona jambo lolote ila mara moja kuliunganisha na Mungu, kuliweka mikononi mwa Mungu. Imani thabiti. Piga mstari, imani thabiti isiyo na makando kando, isiyo na mahangaiko. Haya yote tunayoyafahamu, jinsi ambavyo tunageukia mambo mengine na nguvu zetu zikaishia hivyo, kama vile Yesu amepoteza nguvu au Yesu ameenda safarini. Kila mtu anasema ngoja baba askofu, naona kwa kweli maisha ya Yesu ameniacha kabisa, yuko huko safarini ameniacha kabisa. Safari gani? Sijui ameenda huko Mtwara, sijui ameenda huko Rwanda, kweli ameniacha kabisa. Haya ni mambo yako hayo. Hiyo ni lugha ya kwako ambayo tena haina heshima. Mungu ameenda safarini huko Rwanda tangu lini? Sasa imani isiyo na mahangaiko, isiyo na makando kando ya mambo mengine, kinyume na tulivyofundishwa katika katekisimu, kinyume na tunavyoungama katika kanuni ya imani na sadiki kwa Mungu mmoja. Sasa imani ya pili, sala za pekee kabisa na zilizochukua sura tofauti. Sala za Mtakatifu Teresa wa mtoto. Unajua kila mtakatifu yaani ana vitu vyake, na tumuone Mungu alivyo mwema na jinsi alivyojaa utakatifu na fadhila. Yaani anachukua tu mtu mmoja akasema, aka kafadhila kangu hapa, hizi fadhila naomba usianike, yaani azifanye watu waone. Yaani alikuwa na moyo wa sala za pekee kabisa.
Alikuwa ni mtu wa sala, na sala ambazo zilichukua sura tofauti kabisa na tunavyosali, tunavyofahamu sala katika ujumla wake. Tunaona inasema kila jambo ambalo lilifanyika au aliliona Mtakatifu Teresa mtoto Yesu, kila kitu kilichotokea katika mwendo wa siku, safari ya siku, au ule mwendo wa miaka yake 24, kila kitu alikiunganisha na Mungu, kila kitu. Ndio maana anaitwa njia ndogo. Kila kitu, yani kila kitu. Akiwa anaumwa anaunganisha na Mungu. Yani Mungu, najua kwamba hapa hali haiko vizuri, lakini ni wewe tu unaweza kuniponyesha. Yani wakati mwingine akiwa hana furaha anamgeukia Mungu. Akiwaona wenzake wanamcheka anamgeukia Mungu, anamwambia asante. Yani wananicheka hapa kwa sababu na kifua kikuu, yani kama asante Yesu, na wewe ulikuwa hivi. Kila kitu anakiunganisha na Mungu. Mateso ya ajabu. Nakumbuka kwamba yani akiwa mdogo tu kwenye miaka 20 alipatwa na ugonjwa wa kifua kikuu, akawa anakohoa damu. Akakohoa damu. Sasa unafahamu tena kwenye jumuiya, hata kama wakiwa ni mapapali, wakiwa ni watawa, bado binadamu unabaki kuwa habari, damu hapa ni damu kila wakati, hapa damu kila wakati, huko unajifanya unasali sali. Yesu Mtakatifu Teresa anainua, anavumilia, anamwambia Yesu asante, na wewe pale juu ya msalaba ulikuwa na hivyo hivyo, asante Yesu. Yaani akiona kwamba yani kuna wakati ambapo walipokuwa wanasafisha vyombo na kule kwenye nyumba ya kusafisha vyombo, yale maji wanayofanya hivi, yani yanaruka yamwendea Mtakatifu Teresa mtoto Yesu. Sema asante Yesu. Yani kama haya maji yanakuwa ni kama bahari inayoosha dhambi zangu. Kila kitu alikuwa anakiunganisha na Mungu. Ndio maana anaitwa njia ndogo na anaitwa ni ua la mbingu. Kila kitu aliunganisha na mbingu. Kila kitu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndio sala yake. Pamoja na kwamba alikuwa anasali sala za asubuhi, rozari, lakini yani sala yake ilikuwa ni kila jambo linalotokea katika maisha. Kila jambo linaloendelea. Akimwona kwa mfano yuko mezani pale, anaona kwamba yani glasi ya mwenzake ya kunywa maji, anaichukua kwa haraka anamwekea maji. Unaona? Akiona kwa mfano mbu anamuuma, jinsi tulivyo nyinyi waimbaji hapo. Kuna mbu linakuja linakuuma huko nyuma tu. Linaingia na anasema, mume mbona amelala tena? Mume sana malaria. Mume limwasha. Yaani kwa hiyo ampigi ile mbu. Yaani mara moja Mtakatifu Teresa ataamka, yani inaondoka. Haya. Yaani katika kusalimia watu, tumsifu Yesu Kristo. Habari za asubuhi. Yaani Yesu anakupenda. Yaani anarudisha tu matumaini. Akiona mtu ambaye ana kitu, baba yake alikuwa anampa zawadi, anamwambia mpelekee yule kiwete kule, yule anayechechemea, yule maskini. Lakini anavyoipeleka kwa upendo, anafanyaje? Anachukua ule mkono wake, anaweka hivi, anamwambia shika hii. Yaani anaingiza kule ndani ili isionekane. Sinyi wakati mwingine mkitoa fedha, yaani mnatoa fedha yale manoti, yaani sijui wanasema sijui Msimbazi sijui yaonekane, ili uonekane wa maana. Na watu wengine wanakuja hapa mbele hivi na mpiga picha, anasema ngoja mimi napeleka kule, yaani napoiangusha kule, yaani anakuja hapa anahesabu 1 2 1 10,000, 20, 30, 40, na picha huko, 50, 60, 100, Sasa basi anachukuliwa picha ili sionekane ndio salamu kwamba ametoa sadaka. Yaani yeye alikuwa anachukua zile, baba yake alikuwa anampa zawadi, anamwambia mpelekee yule maskini pale. Walipokuwa wanatembea jioni, walikuwa kwenye njia ya yaani wanatembea hivi wanaendelea kusali. Anachukua hivi, unajua ni kitu tena ni nani, hata Wachaga walikuwa nayo kweli. Yaani anachukua mkono, anaushika hivi, anashikilia huku, hauna mtu afahamu. Hata hapa wakina mama wengi wanapokuwa wanapompa padri zawadi ya kwa askofu, nani anakuja anaushika tu. Wamama wenye heshima, hawataki waonekane kwamba wanampa askofu mafedha anapokea pokea. Hata ni kasiri kake anachukua, yani pamoja na kwamba ni kanoti ka 5,000, yani kana harufu ya samaki mbaya, lakini pote mbali ndio zawadi ya mama. Anakuja anasema ilikuwa huko, haiko huko ndani, anafungulia hivi. Unaona? Yani hataki ionekane. Mbona mnaongea hapo? Kwa mnaleta noti za zenye harufu ya samaki. Mumletee Yesu vitu vizuri, acheni kumletea takataka zenye harufu. Mpaka zinaharibu sanduku na hewa kwa altareni. Maana imetoka huko sokoni, wewe unaangalia unaacha zile nzuri, unasema hii ambayo ina harufu ya samaki, ngoja nipeleke. Hii sio nzuri.
Sasa ni alikuwa ni kila kitu kwake ni sala na utakatifu wake, ndio maana anaitwa ni Mtakatifu Teresa wa njia ndogo, njia ndogo, yaani kila kitu. Yaani akiona mwenzake ametema mate, yaani ni kwa nini amefanya hivi? Labda anahitaji maji. Kama katibu aliniongezea maji hapa mara moja, lakini mimi mpaka nimemuomba kule altarini, hakuwa na habari na mimi, mpaka nimemuomba, yaani padre naomba na yaani sasa yule pale, yaani anaona hivi tu, mbona kama ulimi unakauka, mara moja kanakimbia, hebu kunywa maji kidogo, acha kwanza kuongea. Haya, akija mezani kuna wakati ambapo unaingia pale mezani, si wako watu watatu. Sasa unakuta ni vipande viwili tu. Yaani kuna mmoja wanatangulia wanaanza kuchukua. Yaani wote. Akasema watatu. Na Teresa akiona hivyo, yaani kuna kipande kimoja tu mara na kuna masista wawili pale mezani anavikata vitatu. Yaani kila mmoja apate chakula. Na anachukua kile kidogo kabisa. Yaani ni mtakatifu ambaye ni wa maisha kwenye kila kitu, anatuonyesha yaani namna ya kuishi katika njia ndogo. Maisha ya hapa, tuwe watakatifu hapa. Tufanye kila kitu kimpendeze Mungu na kipendeze wale tunaoishi nao. Kweli. Sasa nyinyi waulizeni Wakristo wangapi kwa mfano katika hiyo njia ndogo, yaani tunasema kwamba sala yake ilikuwa ni kwenye matendo ya ajabu ajabu. Yaani wewe kama sasa hivi inawezekana hapo kuna baba na mama wametoka kwenye familia moja, lakini baba alipoamka asubuhi, je, umemsalimia mama? Mama Luka, tumsifu Yesu Kristo jamani. Tumsifu Yesu Kristo mama. Umemsalimia? Hamna kuja hivyo tu. Haya, na wewe mama umemsalimia bwana wako? Tumsifu Yesu Kristo Joseph jamani. Unaendeleaje? Yaani anapata furaha, anasema hii sauti imetoka mbinguni. Haya, unaona mume wako anahangaika na koti huko, analiweka nani? Wewe unafanya kwani wewe kama mkimbilie, umvike koti vizuri, uangalie kama lina uchafu unafanya hivi. Na wewe baba, ukimwona mama anahangaika na kitenge chake, yaani kitenge kiko wapi, unamtetea, unamwambia sijui inafungwa hivi, sisi wanaume wala sijui, unamfunga mama kitenge. Umeshafanya? Wewe unasema kwamba achana na wanawake, achana na wanawake. Sasa lakini si mwili wako, alisema si wawili tena ni mmoja. Na akiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Ni mwili wako huo. Sasa mbona muonyeshe upendo wa ajabu kwenye matendo madogo madogo? Ukiona yani kucha za mke wako mbona yanarefuka refuka, unamwambia, unakuja na kisu unamwambia mke wangu naomba uvike. Unaanza kumkata taratibu. Ukimuondoa tu damu mahali fulani unaumia, unaanza kutusia. Yaani anasema ni kweli. Sasa ndio upendo sasa. Yaani katika kila kitu. Yaani kila kitu unakifanya kwa upendo, nasema unabii. Sasa Mtakatifu Teresa mtoto Yesu. Yaani tunavyoishi huko nyumbani. Wewe angalia tu tunavyoishi. Yaani tunaishi tu sijui kama watu ambao wamekutana kwenye treni, kwenye basi. Hakuna upendo wa kukumbatiana kwa upendo, wa kusaidiana. Yaani wa kuoneana huruma katika matendo makubwa na madogo. Yaani unagusa nafsi ya mwenzako mpaka anaona kwa kweli huyu ni mume wangu. Yesu jamani, nakushukuru tu ulinitengenezea mwana, ulinichagulia mwanamume wa namna hii, ningekuwaje tu kama ningemkosa. Yaani ana upendo, anagusa moyo. Sasa ndio, yaani baada hivyo nyinyi mnakuja, kuna watu wananiambia kwenye mafundisho, Baba Askofu, yaani huyo mwanamke si mwanamke ni chuma. Kwa nini ulioa chuma basi? Ulikuwa wapi mpaka nenda ukaoa chuma? Kwa hiyo sasa mpaka mfikie huko, ule upendo umeshapotea kabisa. Lakini sala, Mtakatifu Teresa mtoto Yesu alikuwa anang'aa kwenye sala za namna hiyo. Mtindo wake wa sala si tu ule wa kusali rozari, wa kufungua kitabu, wa kumwabudu Yesu Ekaristi kwa muda wa saa moja, ni zaidi. Yaani kila kitu kilikuwa ni sala. Sasa ni lazima mnapomchagua mtakatifu wenu wa namna hiyo, yaani lazima mumuingie. Lazima muingie katika spirituality yake, katika undani wa maisha yake ya kiroho, katika yani tunaweza kuita katekisimu yake alivyokuwa, yani anajiunganisha na Mungu. Kwa hiyo sala, unyenyekevu wa ajabu. Alikuwa yani kama mtu anakuambia kwamba mezani yuko tayari kukatakata kipande cha nyama ambacho angeweza kuchukua hivi, kiko pale upande wake, yuko kwenye sahani hivi, anaona pale mezani kuna dada zake wanne watatu, anakatakata na yeye anabakiwa na kile kidogo kabisa, anataka wenzake kwanza wajisikie. Lakini wengine wangefanyaje? Angemeza yeye mwenyewe kwanza, alafu anawaangalia, anashangaa. Sasa jamani, kumbe siku hakuna nyingine, kwani wewe ukuona kwamba kipande kimoja tu ikishameza anasema jamani, yani sasa mimi sijui nimekosea, sijui nirudishe. Rudisha sasa, kama imeshaingia irudishe, ukatekate. Sasa tunakosa upendo kweli katika mambo madogo madogo. Unyenyekevu, upole ni kitu ambacho kimepotea kwenye jamii siku hizi. Wapole, mapadri wapole, watawa wapole, wanaume wapole, wakina mama wapole, yani Watu wanaelekea kwenye ulimwengu wa sasa ni wakali wote. Yaani lugha tu, msamiati mkali mkali tu kila mmoja. Sasa jamani, fadhila ya upole imeenda wapi? Upole. Kuna fadhila ya upole katika maisha, na wengine wanazaliwa na fadhila ya upole na kwa namna ya pekee zaidi, na Mungu anataka watuambukizie hiyo fadhila sisi wengine ambao labda tuna fadhila zaidi ya kuchapa kazi kuliko upole. Sasa nao wanasema hii tabia yako bwana alikuwa mpole mpole hapa siwezi, anahama huko, anaanza kuwa mkali mkali tu. Sasa upole ni fadhila ya pekee kabisa, yaani ya kumsikiliza tu mtu, yaani ya kuwa mnyenyekevu, unaonekana ni mdogo, mtu wa mwisho wa kuzungumza, lakini wakati huo una uwezo sana, una akili sana, lakini unarudisha tu, unasema ngoja ikaa. Haya, upole wapi? Uvumilivu. Nishaisema tena kwenye mateso yale ya kifua kikuu, kukohoa na kutema damu. Jamii ya watu hata kama ni ya mapadri, ni ya watawa, ni ya wakina mama wawata wazuri kama hapa, lakini bado kuna hayo maneno, hayo maneno majumbu majumbu, hiyo minong'ono haikosekani. Haikosekani kwa jumuiya yoyote, maana ni watu. Hiyo minong'ono hiyo sasa, yani anafanyia nini huku ushirikani, utawani? Sasa ndio akafie nyumbani. Sasa nani atamsafisha hayo madamu yake kila wakati? Kila wakati kutema damu. Yani alidhalilika sana. Lakini yote, yani akitema damu tu anamwambia Mungu, basi mimi nashukuru, maana hata Yesu damu yake ilimwagika kwa ajili ya kuondoa dhambi zetu. Na hii damu yangu naitema huku chini, sijui kama Yesu ataipata mahali yoyote. Naona ya, alikuwa na uvumilivu wa ajabu. Lakini matendo ya huruma, kama baba yake alipokuwa na nilimwambia baba yake alipokuwa anampa zawadi, apelekea wale maskini njiani kule, anapopeleka kwa heshima, kwa upendo, hataki mtu aone. Matendo ya huruma. Matendo ya huruma pia, matendo madogo madogo, madogo kabisa. Madogo kabisa. Siku hizi, zamani kulikuwa kuna kutembelea watu hospitalini. Sio lazima uwe mlejio. Sio lazima uwe mlejio. Yaani unaondoka tu, mnaweza kuwa wawili au wakati mwingine unaenda tu mmoja, unaenda kule hospitalini, unatembea tu hata saa 9. Unakwenda kwa hospitali kwenda kumuona, au unakwenda kule nyumbani, unajua kwamba yule mama mgonjwa yuko pale, yule baba mgonjwa, yule kijana mgonjwa alianguka na ana pikipiki yuko pale. Yaani kutembelea wagonjwa siku hizi haipo, mpaka jumuiya eti wakutane na mtu mmoja mmoja, watu wawili wawili kwenye mazishi. Siku hizi kuzikana kama uziki, yani kama hapo kuna kazi. Yaani kama aliyekufa, yani sio mtu wa heshima heshima hivi, sijui heshima aina gani hapo sasa. Ni mtu anayejulikana, ni mtu aliyekuwa anawapa watu chakula, akiingia mahali tu akikuta akina mama na akina baba wameketi. Habari ya mchana jamani. Salama baba. Nini hapo? Tumekuja kupumzika kidogo hapo. Toeni moja baridi moja moto, moja baridi moja moto, peleka kwa hapo wanaanza kufurahi. Wanafurahi ni watu hao. Mpaka wanamtungia nyimbo. Anameremeta. Ana sijui anaitwa sijui ni Simoni, sijui ni Sambonanga, mereme. Ana waka waka. Sasa huyu akifa kule kaburini hakuna mahali pa kusimama. Kule kaburini hakuna mahali pa kusimama. Ngoja sasa afe. Yaani kakiwete ambacho amekuwa kiwete miaka yote, amefia hapo sasa tunapata habari amekufa. Hata kama ni jumuiya yetu, utashangaa pale watu wachache sana kule kaburini. Utashangaa. Na pia nimeona sehemu nyingine nimeipiga marufuku sana kuwaita sana watu, sio hapa yani bado wanazika watu kwa kiblanketi, eti anateremsha kule kaburini hivi hivi. Anasema hapa ni maskini baba askofu, hatuna fedha za kununua jeneza. Kijiji kizima, parokia nzima hii hakuna mtu mmoja aseme mimi nainunua jeneza, bado eti anateremshwa kule nani kule kaburini na kana nini na amefunga kablanketi. Wapo ni maskini hao. Matendo ya huruma yanapotea kwenye jamii na yanaendelea kupotea tu. Mtakatifu Teresa mtoto Yesu anatufundisha nini? Anapoona wale maskini anavyowakimbilia, kwanza kule washika tule mkono tu, upendo wa ajabu unamtoka. Kumbe ndugu zangu, ningewaomba ni tunapoadhimisha hivi sikukuu ya Mtakatifu Teresa mtoto Yesu kama parokia, lazima tuingie tena fadhila zake, tuingie tena zile sifa zake, tuone kwamba sisi ninapofanya malinganisho mimi na yeye, niko wapi? Parokia yangu, jumuiya yangu, familia yangu. Kwa sababu lazima kuone kuna mfanano unaofanana sana Na Mtakatifu Teresa mtoto Yesu aliyeko huko mbinguni. Alikuwa anapenda sana misioni. Alikuwa anapenda sana yani mapadi, alikuwa somo wa mapadi na waseminaristi, kuombea mapadi wanapokwenda huko, wanapokwenda kwa watu wapokee imani. Wapokee imani, wasimame imara kwenye imani kama yeye. Na alikuwa anataka imani hiyo iende kwenye nchi za misioni. Na hata Afrika alikuwa anataka kuja Afrika wakati mmoja ikishindikana. Kwa ndio maana tunasema Mtakatifu Teresa wa mtoto Yesu, msimamizi wa misioni. Wewe katika mpango wa misioni ukoje? Kuwafurahia, kuwakumbuka wengine ambao hawajasikia juu ya Yesu. Jumapili ya misioni inakuja, na nyuma pale mkumbuke tarehe 20 mwezi huu, Jumapili ya misioni. Ni kwa namna gani unajitoa? Maana hapo ndio somo wako kabisa. Yaani mpaka anaitwa ni Mtakatifu Teresa mtoto Yesu, msimamizi na mwombezi wa misioni. Kule ambako tunafungua, kule ambako tunaanza kuhubiri imani kwa mara ya kwanza. Wewe muunganiko wako na watu wa namna hiyo ukoje? Kuanzia na huku kuna watu wanaotutesa huku vijijini, kuna vijana wengine wako na masuria huko karibu miaka 12. Hao nao kwa kweli wako nje, ni kama ni watu wa misioni, maana katika maana kwamba lazima tuwatembelee, tumpeleke Yesu kwao. Hawako na Yesu. Je, tunageukia hapo namna gani? Kama parokia niwaulize, katika hii parokia ya Mtakatifu Teresa mtoto Yesu kuna masuria yapo? Sasa nanyi mnasemaje? Mnasema acha yakae tu. Sasa tufanye Yesu yani wakae tu. Lazima mfanye kitu watoke. Yaani mfanye kila juhudi, yani waweze kutoka, mwatembelee, maana sasa hao wako mbali na Injili, wako mbali na Bwana. Tena kwa bahati mbaya sana tayari walikuwa huku kwetu wanafurahia, wanaadhimisha vizuri, wakaamua tu kwa udanganyifu sijui wa yule mwovu, wakaamua kuingia hayo maisha na wanabaki huko. Sasa ni lazima kama parokia, huyu somo wenu alivyokuwa anashughulika, yani anataka kila mtu apate imani ya Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka, awe na imani naye ili aweze kufurahia zawadi za ukombozi na wokovu. Sasa nyinyi mnafanyaje hapo? Nyinyi mnasema yani hata tuache tu. Yaani kwa kweli baba askofu, hali ni ngumu. Hali ni ngumu sana. Ndio lugha yetu. Hali ni ngumu na nyinyi mnafanya nini? Mapadi wenu na makatekista wenu na kamati tendaji mnafanya nini? Mmeshafunga mkanda mkasema sisi yani lazima Bwana Yesu atawale katika ile eneo letu. Lazima Mtakatifu Teresa mtoto Yesu atawale katika ile eneo letu, maana ni somo yetu. Kwa hiyo tunaacha tu mambo yanakwenda tu, yani tumekamatwa na usasa, yani unakuta kwamba tunahangaikia mambo mengine tu, mambo mengine, lakini mambo ya kiroho. Kwa hiyo mnaona ndugu zangu, kwenye masomo ya leo tumechagua lile somo ambalo Mtakatifu Yesu alitembelea ile familia ya Martha na Maria. Sasa alipoingia Yesu, si unaona Maria mara moja amemchukua. Mara moja Martha alimchukua. Anapofika, anapoingia pale kwenye mlango tu, yani Maria ameanguka magotini. Yaani kumwangalia tu Yesu, maana aliguswa akaona sasa hapo kuna Mungu, ni yeye tu. Sasa kale kengine kama Martha kameenda hapo kaanza kuhangaika, chakula sijui, yani chapati, sijui mayai, sijui chai, sijui nyama, sijui kitimoto hapo kidogo, tunamkaribisha Yesu kidogo apate harufu ya kitimoto. Yaani amehangaika pale, amehangaika pale. Lakini unasikia Yesu anasemaje kule mwishoni? Martha anamwambia, wewe huoni kwamba ni vibaya, mbona dada yangu hahudumia, amekuacha tu mwenyewe? Anasemaje? Martha, Martha, unafanya nini? Unahangaika na mengi. Jambo moja tu ni la maana, na huyu amechagua fungu lililo bora. Hapa mnapata mafundisho gani? Si kwamba Yesu anasema kule kwa Martha kwenda kumwandalia chakula ni kitu kibaya. Kwa kweli, kwa kutokana na yani tukiangalia ile huduma ya Martha, si ndio huduma ya kina mama huko kwenye familia? Si ndio mnavyofanya, mnavyohangaika tunapoingia? Kwa hiyo hakuna shida kabisa, kwa sababu ni huduma muhimu. Kama ukipata wageni ni lazima kwa kweli wapate kitu kidogo pale nyumbani wale. Lakini kitu ambacho Martha anafanya makosa, yani ni kule yeye amekimbilia mara moja kwenda kuandaa vyakula. Angeweza walau kuanguka kwenye miguu ya Yesu, amwambie Yesu, yani nakushukuru mmekuja. Nakushukuru mmekuja. Yani sasa naenda andaa chai huko na mkate na mayai na samaki mkorogo. Sasa naomba unibariki tu, uniombee. Yani apate baraka za Yesu. Tatizo kubwa la Martha, amejiingiza mno, amejimwaga kule. Sasa maandiko matakatifu hayakusema kile chakula kilicholetwa mezani kilikuwaje. Yaani bila shaka kilikuwa kwenye hali mbaya sana. Unaweza kukuta ni supu, ni pilipili tupu. Unaweza kukuta yale machalari, yani ni Chumvi kali huwezi hata kugusa, nyama tena ndio hiyo, si amejimwaga tu, hakuna baraka. Sasa Martha anasifiwa kule kujiunganisha na Yesu, ili kwa sababu sio Martha, Maria anasifiwa, amejiunganisha na Yesu kabisa, maana ameona kwamba ni Mungu ameingia kule nyumbani. Sasa kitu hiki kinapotea sana kwenye kanisa, maunganiko yetu na Yesu na Mungu, na tukae pale tuone fahari na tuombe nguvu kutoka kwa yale makutano, tuombe mwongozo kutoka na yale makutano. Yaani tunajipeleka tu. Halafu kitu kingine kinachotokea duniani siku hizi, yaani hatutaki kuunganisha maisha yetu ya siku na umilele. Naomba mniangalie. Yaani kumekuja kitu kimetokea, hatutaki kuunganisha maisha yetu na umilele na mbingu, kwamba huku sio kwetu. Kuna wengine hapa tumejiweka kama vile ndio tunabaki huku kwa milele. Kweli siku yote nzima hakuna kitu ambacho kinamgusa mtu kwa namna ya pekee kinachoelekea Maria. Maria ameanguka magotini akasema Yesu amefika, Mungu amefika kwangu na mimi hapa hapa, yaani siwezi kufanya chochote. Yaani furaha ni kubwa mno. Naomba tu aniguze, naomba anichukue. Mungu yuko kwangu. Amejiunganisha na umilele pale. Sisi kuna kitu kinachoendelea duniani usasa. Yaani hakuna maelekeo ya kujiunga na mbingu. Na washukuru nyinyi mko hapa. Nasema baba askofu, si ndio tupo. Lakini mupo, lakini mkoje pia? Kuna nani moja, kuna mtu mmoja akawa alikuwa anapiga kelele anasema kwamba mimi nimesimama tu, asinichezee, nimesimama. Swala likaja, kusimama ni jambo moja, lakini umesimamaje pia? Umesimamaje? Sasa kuwepo, nawashukuru sana. Nawashukuru sana wapendwa wa Kristo. Nawashukuru sana mupo. Lakini pia mko namna gani? Mko namna gani? Unaweza kwa kweli tunafika hapa tangu mwanzo wa misa mpaka mwisho. Yaani tunafurahia furahia tu, yaani kujiunganisha na mbingu, kujiunganisha na umilele kule tunakokwenda, au kufanya tendo la pekee kwenye siku tunapoanza kujiunganisha na umilele kama mlivyofanya hapa. Mimi nashukuru sana, lakini huu ni uwepo tu, huu ni uwepo wa nje. Je, huko ndani mkoje? Mmejiunganisha na Mungu hivi na Yesu hivi kama Maria anavyofanya? Tunarudi kwenye katekisimu. Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na baadaye tukaishi naye mbinguni kwa milele yote. Ndugu zangu, naomba turudie. Wapendwa ndugu zangu, watoto wa Mungu, hapa Manushi, sio Manushi, hapa Narumu, Mungu alituumba ili iwe nini? Mungu. Mnasikia hata sauti haitoki. Maana hilo hawataki kulisikia, au yani mbona haitoki? Alituumba tumjue, tumpende, tumtumikie na baadaye tukaishi naye kwa milele yote. Kwa milele yote. Kwa hiyo sisi huku sio kwetu. Sisi yani wito wetu wa mwisho ni kuishi na Mungu kwa milele yote. Sasa kitu hicho kimepotea sana kwenye dunia sasa hivi, na hata Wakristo tunakamatwa kweli. Yaani mambo yetu ni hapa hapa tu, ni hapa tu, ni usasa tu, ni hapa tu. Tunahangaika sana nile, tunahangaika sana niweze kupata vocha, tunahangaika sana kupiga simu hii, tunahangaika sana kibiashara chako. Lakini hii sehemu kuu hii kwamba kuna kitu ambacho yani kinakuandaa pia kinakuinua. Unapofanya hayo yote unajua kwamba kwa kweli nafanya tu kwa neema ya Mungu na nafanya vizuri, yawe pia kwamba ni matayarisho yangu ya kwenda wapi? Kwenye nini? Kwenye umilele. Hii inapotea sana. Kwa hiyo msikubali kuibiwa nyinyi wa Kristo, kwa sababu mna somo wenu ambaye alikuwa amejiunganisha hivi na Yesu kwa namna ya pekee kabisa. Amejiunganisha na Yesu kwa mfano wa huyu Maria tunayemwona kwenye Injili. Maria kutoka pale kwenye miguu ya Yesu mpaka alipotoka. Kwa hiyo niwaombe sana tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo tumepata nafasi hii, lakini tuangalie, yani tuangalie, tumuombe Mwenyezi Mungu na Mtakatifu Teresa mtoto Yesu atuombee tuweze kuchukua hizo fadhila zake, hizo fadhila zake za imani kamili, imani thabiti, hangaiki katika imani. Alafu sala, na sala yake kama tulivyosema ina sura nyingine kabisa, ina mwendo wa tofauti, maana kila kitu anachokifanya kwake ni sala. Kila kitu anachokifanya ni sala. Kila kitu anachokiona ni sala. Alafu unyenyekevu wake. Tutunze sana fadhila ya unyenyekevu. Wanasema Unyenyekevu ni mama wa nini? Mama wa fadhila zote. Unyenyekevu ni mama wa wewe chunguza tu. Yaani kama tuko wanyenyekevu tutakuwa na upendo, tutakuwa wachaji, tutakuwa wavumilivu, tutakuwa waaminifu, tutatamani sana kukaa na Mungu milele yote. Unyenyekevu. Unyenyekevu ni mama wa fadhila nyingine zote. Alafu uvumilivu. Alivumilia sana huyu somo wenu. Alikuwa anakohoa damu, anatema ile damu mbele ya wenzake, wanamdharau, wanaona kwa wanakimbia, lakini sema yani mimi na Yesu, Yesu amependa niwe hivi, ni chombo chake. Uvumilivu, matendo ya huruma madogo na makubwa, msiogope kusaidia. Nasaidia kwa siri, sio lazima kila mtu afahamu huku Narumu kwamba umeshatoa zawadi kwa maskini. Kila mtu afahamu kwamba umeshachangia sijui milioni 2 kwa ajili ya kununua mapazia kwenye nyumba ya mapadri. Fanya ficha kama alivyokuwa na ficha. Na Yesu aliyoko sirini afanye nini? Kwa hiyo msiingie kwenye ulimwengu wa sasa hivi wa kujionyesha, kupigiwa makofi na picha zinachukuliwa. Ni ulimwengu wa sasa hivi. Tuko kwenye hili ulimwengu la vitu linapita. Sisi si wa ulimwengu wa vitu. Sisi tunaenda kwenye ulimwengu wa umilele, tukaishi na Mungu na watakatifu kwa milele yote. Kwa hiyo tufanye mambo yanafanana na huko kwenye makao yetu ya milele. Hapa tunapita tu kwenye hija. Bali naomba tusiibiwe, tunaibiwa sana. Mnatumia muda mrefu sana kwenye haya masimu. Yaani sijui uweze kuona Marekani kuna nini, kule Dubai kuna nini, kule Ujerumani kuna nini, kule India. Yaani hayo masimu ya siku hizi yana kila kitu, ulimwengu umekuwa hapa. Watu wanakaa huko, wanakesha huko mpaka unamkuta yani macho yako meusi kabisa, yako mekundu kabisa. Alafu asipoangalia hata anapotoka nje aone ngazi, anaweza kuanguka hapo hapo akafa. Nini? Yuko kwenye mtandao, yuko kwenye habari za ulimwengu, anaangalia matukio na mengine ni machafu kabisa anaangalia. Sasa tusipoteze muda wetu huko, tuangalie yale ya maana. Kama unaangalia taarifa habari, unaangalia sijui rais yuko Arusha leo, unataka kuangalia walivyompokea, amesema nini, kwisha, weka chini, endelea na mambo yako. Hii inatupotezea muda tu, inatupotezea muda, hakuna chochote tunachokipata huko zaidi ya mahangaiko. Sasa niwaombe, fananisheni maisha yenu na huyu somo, fadhila zake, uchaji, ibada kubwa kwa Mungu. Na ibada ni namna hiyo, kila kitu anakitolea kwa Mungu. Katika sinodi yetu, sinodi inalenga wapi? Mmesikia kwenye somo la kwanza anasema kwamba Yesu anasema kwa kinywa cha Mtakatifu Yohani Mtume anasema, na tazama na yafanya yote upya. Tazama na yafanya yote upya. Na sinodi yetu iko hapo. Sinodi Jimbo la Katoliki Moshi. Tusikilize na tufanye yote upya. Yaani tunaelekea huko, maana baada ya kusoma yale maoni mliotupelekea nini na nini, tumeona kwamba kumbe jimboni kweli kuna mambo mazito. Mambo mazito lazima tuyafanye kazi, tufanye toba, tuombe neema ya kubadilika, alafu upya. Kwa hivyo sinodi yetu lengo lake kuu, Waingereza wanasema target yetu ya sinodi ni upya wa maisha. Sasa hatuwezi kuwa upya wa maisha kama hatufanani, yani hatufanani kama Mtakatifu Teresa, hatufanyi mambo yanayofanana kama Mtakatifu Teresa mtoto Yesu. Yani alikuwa anafanya mambo ya kumtayarisha kwenye ulimwengu ujao, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa umilele. Hatuwezi kuingia kwenye upya wa maisha, upya wa kiinjili kama tusipojibandua. Tujibandue, tujibandue, tujikatalie, tujikatalie, tujiachie kwa Yesu. Tujiachie kwa Yesu na mambo ya mbingu. Huku sio kwetu, tunapita tu. Mambo ni mengi sana ambayo tunaweza kuyasema, mnayafahamu wenyewe. Kumbe ndugu zangu, tumshukuru tena Mwenyezi Mungu sana kwa kutujalia tena nafasi ingine huu mwaka wake wa 2024 kuadhimisha sherehe hii. Niwapongeze sana jinsi ambavyo mmefika kwa wingi, kwa kweli mpaka wengi hawana nafasi. Nawashukuru sana kwa kufika, lakini kama nilivyosema tena, ninawashukuru kwa kufika ninavyowaona hivi, lakini huko ndani kukoje? Kufika ni kitu kimoja, lakini kupata zawadi za kiroho hapa huko ndani kukoje? Ninaomba basi hilo tulifanye tafakari, tujitakase. Kanisa Katoliki tuna baraka nyingi sana. Kama mambo hayako vizuri, yani tuje kwa Yesu, tufanye maungamo, tuje kwa mapadri, tuongee nao namna gani tunaweza kuondoa hili jambo. Yani lifanyiwe kazi kwa njia ya mazungumzo, kwa njia ya mwongozo wa kanisa. Yani tutoke huko, tusikubali kukaa na haya mahali ya giza giza tu.
Nyinyi ni watoto wa Mtakatifu Teresa mtoto Yesu. Mng'ae kwenye utakatifu na kwenye uangavu na kwenye uchaji kama yeye. Tumuombe Bwana Yesu atusaidie, tumuombe Mama Bikira Maria atuombee, na Mtakatifu Teresa mtoto Yesu msimamizi wa misioni atuombee. Tumsifu Yesu Kristo.